Kwa serikali ya umoja wa kitaifa tumefanikiwa mambo makuu matatu. Kwanza, tumekidhi matakwa ya kikatiba. Katiba ya Zanzibar inataka serikali ya umoja wa kitaifa iundwe endapo chama kitakachokuwa cha pili kitapata zaidi ya asilimia 10. Lakini vile vile tumeleta umoja wa wananchi wetu. Yale malumbano na chuki zilizokuwepo tunaziona kabisa kwamba kwa kiwango kikubwa zimeanza kupungua. Wananchi sasa hivi wanazungumzia maendeleo na tumeacha kulumbana kisiasa. Lakini vile vile tumeweka mazingira mazuri ya kisiasa ili kuleta maendeleo ya kiuchumi. Kwa hivyo kama mtaniuliza ni nini mafanikio yako makubwa namba moja toka uingie madarakani, naweza kusema kwamba kufanikiwa kwetu kuleta umoja wa wananchi, kufanikiwa kwetu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, na hesabu kama ndiyo fanikio la kwanza katika utendaji wa serikali ya awamu ya nane.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari vya nje na ndani ya Zanzibar, ikiwa ni siku 100 katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya nane, hafla iliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar.
Kwamba mimi naamini kwamba hata ufanye nguvu kiasi gani ya kukusanya mapato, ya kuleta mabiashara mbalimbali, kama kuna sehemu mapato yanavuja, unafanya kazi bure. Kwa hivyo mimi ni muumini wa kuziba kwanza yale matundu kwenye ndoo zetu, na maana yake ni kwamba ili tufanye hivyo lazima kila mtu awajibike, kila mtu awe mwadilifu, na wale ambao wanakwenda na kinyume na taratibu tunazozitaka, wao ni wezi, wabadhirifu, wazembe, hao ndo tunaanza nao. Na ndo kama nilivyosema mwanzo, wasidhani kwamba itafika siku halafu tutakuwa tumesahau au tumenyamaza. Hii itaendelea moja kwa moja mpaka tuhakikishe kila mfanyakazi wa serikali anakuwa mwadilifu.
Waandishi hao wa habari wa vyombo mbalimbali wakapata fursa ya kuuliza maswala na kujibiwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lakini pia mamlaka ya usafiri na usalama barabarani pia nao wanajaribu kushirikiana kwa karibu sana na manispaa hii ya mjini, lakini tukichunguza ndani yake kuna kidogo ukinzano wa kisheria.
Lakini kuhakikishie dunia nzima sasa hivi inafahamu mambo mazuri yaliyoko Zanzibar kutokana na mikutano yako, kutokana na kauli zako, kutokana na utendaji ambao umeufanya. Nikupongeze na nikuombe uliendeleze hili.
Pamekuwa na mabadiliko makubwa ya ukusanyaji wa bilioni 2 tofauti na miaka nyuma, lakini watu watajiuliza what was wrong? Kwa nini leo mwezi mmoja tumekusanya bilioni 2 ya miezi 6 wakati mwaka mzima bilioni 4? Kitu gani kilikuwa kinafanyika? Labda hakuna hatua itakayochukuliwa.
Serikali yako imejipangaje pengine kuwavutia ama kuwashawishi Wazanzibari ambao wako nje ya Zanzibar, kwa maana pengine wako kwenye mataifa ya nje?
Yoyote Mtanzania yoyote anayeweza kuja kuwekeza nchini aje haraka, tutafanya mazingira yawe rafiki sana. Tunataka uwekezaji wa watu wetu hapa nchini.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.